Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo nimependa na mimi nikusogezee ni video ya mwanadada mlimbwende kabisa. Mwanadada huyu anaitwa RUSHAYNAH. RUSHAYNAH bana ameposti video moja safi kabisa akiwa kwenye moja ya gari kali sana. Unajua RUSHAYNAH yupo Dubai, anaendeleza na harakati zake za maisha. Haijajulikana kilichompeleka Dubai. Je, inaweza kuwa ni vacation au imempeleka kazi? Hatujafahamu kilichompeleka, lakini kipindi anaenda Dubai alipokelewa na mwanaume, sijui ndo yule waliokuwa wanasema aliyekuwa anamtoroka Manara anaenda kwake, hatujafahamu. Yani hamna udhibitisho ambao ni official. Lakini achilia mbali maneno hayo niliyokuambia, maneno ambayo ameyaandika mwanadada RUSHAYNAH kwenye ukurasa wake huu baada ya kuposti video yake safi kabisa. Nadhani Manara anajuta sana kumuoa huyu dada. Maana huyu dada Manara amepatikana mwaka huu, Manara ni wa kwake. Dada huyu baada ya kuposti moja ya gari ambayo anaitembelea huko nchini Dubai amesema hivi: achana na vibenzi vya kibongo, achana na vibenzi vya kibongo. Yani ni kama vile anamjibu aliyekuwa mume wake wa zamani. Kisha akasema hivi, hayo maneno hapo kwenye video yazingatiwe, ambayo nimekusogezea hapo, eti achana na vibenzi vya kibongo. Yani ni kama vile anasema Manara hana gari lolote ambalo anaweza kumtisha nalo. Gari analotembelea sasa hivi RUSHAYNAH du ni kiboko. Hebu acha tutazame video hii hapo ambayo RUSHAYNAH mwenyewe amekuja na kuzungumza, achaneni na vibenzi vya kibongo, achaneni na magari ya kibongo, gari ni hii hapa jamani. Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za waja wamezungumza nini kwenye viwanja vya komenti.
Hi. Thank you. Thank you. Oh. Hi. Thank you.
Baada ya kutazama video hii hapo ambayo nimekusogezea, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii, story hii ya aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara kuendelea kumrushia maneno ya chini chini Haji Sunday Manara. Baada ya siku ya juzi Haji Sunday Manara alisema amemtoa kwenye banda la uani. RUSHAYNAH naye amekuwa akijibu, jana amemjibu kwa hiki, leo amemjibu kwa hiki, leo amemjibu kwa gari, akimaanisha kwamba yani vigari vya Manara, vile vigari vya Manara achana navyo, sio vigari. Lakini wadau mbalimbali na wao wamekuja wakazungumzia issue hii, na wewe ninakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, tushamchoka, angalie mambo mengine ya kufanya, kashavuliwa chupi atulie. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, huyo sio mwanamke ni malaya, yaani kutulia na anajionyesha star hana, yaani hatulii na anajionyesha kuwa yeye ni star, hana ustar wowote. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa mashabiki wa Simba watapumua, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa, huyu ndio msemaji wa Simba ambaye anaweza kumweza Manara. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, uzuri wa kalma, mwanaume mzuri haji mara mbili kwenye maisha ya mtu. Uzuri wa kalma, mwanaume mzuri haji mara mbili kwenye maisha ya mtu. Yeah? Kwa hiyo ukipata mwanaume ambaye anaweza akakustiri, hawezi, yani hauwezi ukaachana naye ukampata tena, yani utapata wanaume ambao waja hawa jamani. Lakini do jamani, huyu mdada kwa maneno ni kiboko ya Manara kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema tunyoshe Manara huyo, amekuita amekutoa kwenye banda la uani. Lakini huyu hapa tafuta story nyingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema farasi uliyempanda hakutishi kwa mbio zake, akaweka emoji za kucheka, farasi uliyempanda hakutishi kwa mbio. Lakini huyu hapa kaongea ukweli jamani, maana namjua. Kaongea ukweli huyu jamani, maana anamjua. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa ya kucheka akasema hana hata miwani, ana vioo tu, akaweka emoji za kucheka. RUSHAYNAH bora ulivyorudi Dubai, akaweka emoji za kucheka. Utamuua.
Dadeki zake, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini ehe, hapo sawa, kakutana na mkali wa kuongea, eh? Ehe, hapo sawa, kakutana na mkali wa kuongea. Lakini dada tunyoshee huyu Manara, ameshatuchosha jamani. Lakini huyu hapa Kigali, maana yake Kigali cha kuchezea watoto. Lakini huyu hapa aonyeshe za kwake, aonyeshe za kwake alizotafuta, sio kusifia za wanaume. Oh, aonyeshe za kwake alizotafuta, sio kusifia wanaume. Lakini huyu alikuja akasema hivi, wamekutana wote hawa ni Waswahili, Waswahili kwa Waswahili wanajuana kwa vilemba. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu dada limbukeni, anadhani atatoboa kupitia bro, akaweka emoji za kucheka kwenda huko. Dada yani RUSHAYNAH itakuwa ni limbukeni. Lakini dada wa Shinyanga huyo, maona mbwembwe za Shinyanga huyo. Lakini huyu hapa kapata wa kufanana naye ndo aliyotaka hayo. Kapata wa kufanana naye ndo aliyokuwa anayataka hayo. Unajua majibishano yameenda sana toka Januari mwezi wa pili, bado tunaendelea na mgogoro huu wa Haji Sunday Manara na aliyekuwa mke wake ambaye ni RUSHAYNAH. Lakini wadau wanashauri kuwa bana, haya mambo sasa naomba yaishe haya mambo jamani. Manara amepatikana, maana Manara inaonekana ni mtaalamu wa maneno. Sasa amempata mtu ambaye na yeye kuzungumza yupo vizuri, acha wapelekeshane. Du, watu wamezungumza mambo mengi, na wewe nakusiandika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa